Unataka kuniambia kwamba mke wangu kanchiti alafu haikuhusu? Kama haikuhusu mimi inanihusu. Yaani kanchiti na nani kwanza? Yaani niambie kwanza kanchiti na nani? Mimi nataka nikamvuruge nimkate hata kolomelo kuna dadeki. Mganga, hebu acha masiala, ujue mke anauma, niambie kwanza.
Twende nyumbani kwako.
Mganga, wewe unaona iko sawa hii? Mimi naona mimi naenda kumbananisha mke wangu aniambie nani kampa hiyo mimba.
Jamani, Jemu, matumbo yangu mimi. Ai, tumbo. Msaada jamani, mimi ni
Are you playing?
Dongo ndimu jamani, nahisi uchungu mimi.
Ina maana kumbe wewe siku zote ambazo mimi nakuwa safarini nimesafiri, wewe unakaza kunisaliti na rafiki yangu Pablo ambaye nilimwamini sana sana zaidi ya rafiki.
Hapana, sio hivyo.
Kama sio hivyo basi ni kwa nini umenisaliti? Ni kitu gani umekosa wewe kwangu? Ni kitu gani umekosa humu ndani ambacho mimi nimeshindwa kukupatia wewe?
Nisamehe mume wangu, ni shetani tu alinipitia.
Shetani alikupitia, alikupitia kwenda wapi? Alikupitia kwenda wapi huyo shetani? Shetani gani anapitia watu majumbani kwao?
Mganga nimeingia. Tunaganga, tunagangua hii nyumba, tunaganga, tunagangua.
Afadhali
Ii, baba mchawi.
tulia Naila, huyu sio mchawi, huyu ni mtaalamu wa kuwanyoosha watu, yani ni mganga wa jadi. Acha wanyooshe kwanza.
Mganga mbona mfupi? Afu kaeka mafuta taa.
Mtaalamu, kama unavyoona mtoto wangu amechanganyikiwa, na kadri muda unavyozidi kwenda ndo akili yake inavyozidi kuvurugika. Alafu hawa visebelebengo hawa wanazidi kunichanganya, mtaalamu hauwezi kuamini. Huyu hapa, huyu kumbe rafiki yangu ambaye nilikuja naye hata pale kwako nikakutambulisha kwamba ni rafiki yangu damdam, ndo katoka na mke wangu na akampatia ujauzito mke wangu.
Sasa kama kampa ujauzito, tunachukua sindano tu, alafu namchoma tumboni, piu piu, alafu wote unatoka, anakuwa mjana mpesi.
Unaona? Unaona kazi hiyo mganga?
Kweli kazi ipo. Okay, sasa unataka nianze na kazi ipi? Kazi ya kumtibia huyo mtoto aliyochanganyikiwa au nihangaike na hawa wawili?
Mganga, nataka tudili na hawa visebelebengo kwanza, hawa wawili hawa. Tumkomeshe kwanza ule mpuuzi aliyompatia mke wangu ujauzito ule, alafu baada ya hapo ndo tumtibu huyu mtoto.
Okay, mimi ndiyo mganga Matikisa, kiboko ya wachawi, kiboko ya washirikina, na sijawahi kushindwa na jambo. Unataka tufanye nini kijana wangu?
Baba, usifanye chochote. Cha msingi wewe chukua ujauzito rudisha kwa wenyewe. Kama kubeba ujauzito ndo tabu hivi. Hapana, hapana.
We kelele hujaulizwa wewe.
Mume wangu lakini.
Mama wewe.
Okay, kijana, sasa nataka nianze na kazi ya kusafisha tumbo la mama kama nilivyokuambia, alafu kisha baada ya hapo nitaurejesha ule ujauzito wake kwenye tumbo lake.
No, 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 no. Huyu usisafishe tumbo lake na wala ule ujauzito usiutoe tumboni mwa yule jamaa. Mwache kwanza ateseke, aning'inike na ile mimba mpaka akili mkae sawa.
Okay, kijana wangu, nakusikiliza wewe, unataka tufanyaje?
Sasa ninachotaka mtaalamu, umuongezee kwanza uchungu yule baba, apigwe kwanza na uchungu, mkamate kisawa sawa, alafu baada ya hapo ajifungue mtoto. Tena ikiwezekana huyo mtoto mwenyewe awe na kichwa kikubwa kama tikiti la Kichina. Hiyo ndo dawa ya wazinzi.
Matikisa mkulukuchenche, mtumbadi asiyoshindwa na kitu. Kazi ndogo sana hiyo kijana wangu, limeisha hilo.
Safi, safi sana. Naila mtoto wangu, Kwanza nenda juu. Kuna jambo la kiserikali ambalo linatakiwa kufanyika hapa, jambo nyeti ambalo wewe mtoto hauruhusiwi kuliona wala kulitazama. Nenda mama. Nini unaguna unaitika? Kimbia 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 juu, nitakuita, nenda. Mganga, tuanze kazi.
KP ndugu yangu, usifanye hivyo. Kwanza kumbuka tumetoka mbali mimi na wewe.
Tumetoka mbali eh? Sasa tumeshafika. Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Hiyo safari tuliyotoka tumefika baba.
Mume wangu tusamehe.
Mimi sio mme wako. Subiri mme wako pale ajifungue, na akishajifungua mumchukue mtoto wenu muondoke naye.
Kwa hiyo kijana, unataka umwongezee uchungu yule?
Kabisa, piga uchungu, piga uchungu ule saizi ya mwisho kabisa ule.
Shika hizi kijana wangu, kamata hivi vitu viwili, kisha uzishike na mikono miwili. Hakikisha hazigusani, kwa sababu kama zimegusana, maana yake ni kwamba ule ujauzito utarudi kwenye tumbo la mkeo.
Sawa, siwezi kuzigusanisha mimi.
Sasa ngoja mimi nishughulike na kazi ya kumwongezea uchungu huyu pimbi.
KP ndugu yangu, usifanye hivyo baba.
Nyamaza wewe. Nyamaza.
Je, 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 je. Chuk, chuk. Anyampa, akiko. Ah. Nipisheni hapo nifanye kazi yangu.
Matikisa, anza kazi yako.
KP vumilia, naomba mwenyewe kabisa baba.
Umesema tumbo lijae?
Kabisa, yani jaza tumbo lile.
Subiri.
Lijae kama pipa sijui.
Mimi ndo mganga Matikisa, kiboko ya vibwengo kama hawa.
Baba wewe, unauma baba wewe.
Ongeza, ongeza baba, ongeza.
Mama. Anatoka. Anatoka baba, inatosha wewe.
Ongeza baba, ongeza.
Mamangu. Mama, aya, mamangu chungu nauma baba, tupo tupo tupo. Tupo baba wewe. Anatoka, anatoka baba wewe. Aya, mamangu chungu nauma baba, tupo tupo. Baba.
Mtaalam, vimeanza kunizidi nguvu.
Lete hizo, lete nikusaidie. Lete. Sasa hapo tusubiri ajifungue. Anyampa, akiko,
Kasongo yeye mobali na nga.
Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Mbona wewe mobali nangai.
God have mercy upon us.
A P T O P T A P T O P T A A A A P T O P T A P T O P T A A A A P T O P T A P T O P T A A A.
Help me, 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 help me. If they carry me, they go where I don't know.
Wewe! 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 Pablo, Pablo, fungua mlango nakwambia.
Ndio sifungui na tena unipati tena. Kama wewe unaona raha kubeba mimba, basi beba wewe baba.
Okay, Pablo sikiliza. Fungua mlango tu amalize. Mimi sikufanyi chochote kile.
Wewe, hey, kamdanganye beberu.
Unajifanya mjanja, si ndio wewe?
Eh, wewe ulizani utanyonea muda wote. Hey, mimi mtoto wa mjini babu. Sawa.
Sasa subiri nikushike na kuhakikishia utajuta kuzaliwa na kunyoa nywele hizo kwa mikono eh.
Ah, tanisamee kakaangu. Bye bye.
We Pablo. Pablo fungua nakwambia. Pablo utajuta ujue.
Bye bye.
We Pablo wewe.
Bye bye.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o. Ayé dorí kodò kò yé ni mọ́. Ibo là ń lọ ènìyàn ó sùn nìyẹn. Ibi sáàpà máa gbà ó kò yé ni mọ́.
Ah! Ah! Bwana nisamehe tu mimi ndugu yangu. Bwana nisamehe mimi. Ah. Baba utaniua mimi.
Matikisa. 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 Yule mpuzi nishamleta, amka basi ushughulike na ile kazi yako. We Matikisa. Matikisa umelala umekufa. Matikisa.
Matikisa. Matikisa. Matikisa.
Ah, fisi amevamia kilingeni kwangu. Ah.
God have mercy upon us. Are you playing?
Ina maana wewe ndio ulimchoma huyu sindano hii ya usingizi?
Ndo maana yake.
Matikisa, sikiliza basi, nisikilize, acha kulalalala wewe. Hebu msaidie kwanza huyu mwanamke. Msaidie kwanza huyu. Hali yake yenyewe inaonekana ni mbaya.
Mtume, tumbo langu mama. Ah. Ui. Ah. Ah. Ah.
Matikisa, acha kulala. Matikisa. Matikisa. Yawe.
Ah. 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 Tinga ding dong ting ding dong ting. Tanga ding dong tanga ding dong ting. Tanga ding dong tanga ding dong ting.
Niko wapi hapa?
Upo nyumbani kwangu, mahali ambapo ulimpa mimba mke wangu na ukajifanya umezimia. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana uamke ili kesi yetu iendelee baba.
Tunaanza upya.
Lakini mume wangu si ungenisamehe tu.
Wii, nyamaza, haikuhusu. Alafu mimi nawe bado hatujamalizana pia. Acha niongee na upimbi wako.
Valangati lile lile.
Blaza, mimi naomba tu unisamehe.
Hakuna cha msamaha hapa, nyamaza kenge wa madoadoa wewe.
Jamani, nafikiri mimi kazi ya kwanza ilionileta hapa nimekwisha imaliza. Sasa kinachofuata ni kumalizia kazi ya pili ambayo ni ya kurudisha akili za binti yako ambazo zimechotwa. Kisha baada ya hapo niwache nyie muendelee na ugomvi wenu.
Wewe baba, endelea na kazi yako, ila mimi hawa watu hawa bado sijamalizana nao.
Nafikiri toka awali nilishakwambia kuwa mtoto wako alichotwa nyayo. Sasa basi, acha nifanye kazi ya kurudisha akili zake.
Naam, naam, naam.
Sasa basi kijana, wacha mimi nimalizie hiyo kazi, alafu kisha baada ya hapo niwaache nyie muendelee na ugomvi wenu.
Sawa, piga kazi, piga kazi.
Aya, mlete mtoto kwanza.
Ah, Naila. Naila! Naila!
Siri ya nini? Matikisa, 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 tikisa, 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 matikisa, tikisa, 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 tikisa.
Mama Naila. Hawezi kuamini Naila simuoni huko.
Labda atakuwa yuko ndani.
Hapana, alitoka kabisa nje, nilimshuhudia kwa macho yangu mawili.
Blaza, mimi nachoona yule ni mtoto mdogo. Alafu mazingira nje sio mazuri. Nipe tu hiyo kazi nikatafute huko nje.
Jamani, mimi kutoka na kamtafute nje. Mpuuzi. Unajikuta una akili, si ndio? Kwanza sijamalizana na wewe. Njoo kwanza nikupeleke ndani kwanza utulie, maana unaona unataka kunipanda kichwani alafu unataka kukaa site dirishani. Na wewe shika, kamtafute na hela nje. Wewe twende kwanza. Mimi nimalizane na kumtafuta mtoto wangu na kesi ya mtoto wangu ikiisha, nikishamponya ndo nitamalizana na wewe.
Sawa.
Twende ukapumzike, una kiherehere kama mchuzi wa tembele.
Are you playing?
Baba, kwa usiniweke ndani huku. Oh, mzee. Baba. Hey.
Yuko wapi Naila?
Baba Naila, mtoto nimemtafuta kote sijamuona.
He? Sasa katoka kameenda wapi kaka toto jamani? Unajua mtoto kachanganyikiwa yule ujue.
Mi hata sijui jamani mtoto wangu. Ui, mama wangu mimi.
Mtaalamu, kuna namna yoyote unaweza kutusaidia labda akapatikana huyu mtoto?
Ndiyo, namna ipo ya kuwasaidia.
Ipi hiyo mtaalamu?
Nina dawa hapa kwa ajili ya kurudisha mtoto aliopotea. Hivyo nikikupatia hii dawa kisha ukanena kuwa mtoto wangu njoo, basi mtoto wako anarudi bila tatizo lolote.
Afadhali.
Afadhali nini? Tena wewe ndio unyamaze kabisa, kwa sababu haya yote umesababisha wewe. Mwanamke gani utulie kwenye ndoa yako wewe? Unawezaje kuhangaika hangaika na kurukaruka uko nje kama jiwa kama kicheche? Mbona mimi nimetulia kwenye ndoa yangu wewe? Eh? Afadhali nini sasa hivi unajiongelesha ongelesha hapa? Tena kaa kimya nakwambia nitakurukia kichwa sasa hivi nikutoe kinundu cha komwe.
Yaishe.
Yaishe kirahisi. Hayaishi, hayaishi nakwambia.
Jamani, tusipoteze muda, mimi nina kazi nyingi sana za kufanya. Nafikiri nikupatie hiyo dawa kisha uweze kusema mtoto wangu njoo, ili mtoto wako aweze kurudi.
Sawa. Mtoto wangu, popote pale ulipo, njoo nyumbani mara moja.
Ewa, muda si mrefu mtoto wako atakuwa hapa. Buju Matikisa.
Sawa. Ila wewe, ila miro bado inaniuma sana. Kwa nini uzae nje ya ndoa wewe? Kwa nini uzae nje ya ndoa? Mbona mimi mwanaume na sijazaa nje ya ndoa? Ni kwa sababu gani? Kwa sababu moja tu, na kuheshimu. Lakini wewe huoni jinsi ambavyo uliniharibia mimi uvulana wangu, kwa sababu katika maisha yangu yote tangu nizaliwe sijawahi kudeti na mwanamke yeyote yule zaidi yako. Alafu leo
Jamani, basi natosha, natosha.
hapana mtaalamu, hii kitu inaniuma, niache niongee nitoe uchungu uliokuwepo ndani ya moyo. Haiwezekani mimi mwanaume sijazaa nje ya ndoa, alafu yeye mwanamke ana mtoto nje ya ndoa. Hii kitu inaniuma, acha niongee kwa sababu haijakaa sawa. Acha niongee ndo kinitoke. Na huyu mwanamke mimi namtimua, siwezi kukaa na mwanamke mzinzi. Mimi anaendekeza uzinzi kuliko kula.
Tulieni, mtoto ninamuona kwenye darubini yangu anakuja, yupo hapo mlangoni. Tulieni, tulieni, anakuja, yupo mlangoni, yupo mlangoni, anakuja, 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 yupo mlangoni.
Huyu nani? Who is this guy?
Tuachane naye huyo boda boda.
Why?
Boda boda.
Kumekucha, kumekucha.
Why between my interview you're passing around?
Aya, mtoto wenu huyo hapo,
Lakini mimi huyo sio mtoto wangu.
sio wa kwako, lakini huyu baba ameita mtoto wake na ndo huyo alokuja.
Ina maana kumbe ana mtoto nje na mimi sijui.
Hata mimi sijui, ila ndo ameita mtoto wake na ndo amekuja hivyo. Na hii dawa, dawa za Matikisa, mimi naziaminia, huwa hazidanganya hata kidogo.
Shikamoo baba.